Asante sana, asante. ACT Wazalendo, vijana mpo? Mpo? Nashukuru sana, nimefarijika sana leo kujumuika nanyi katika mkutano huu mkubwa hapa mjini Malindi. Kama mwenyekiti wa vijana wa Ngome Taifa, nimefurahi sana leo.
Vipi?
Nitakuwa na mambo machache sana kwetu vijana kuwaeleza namna gani tuna serikali Zanzibar
Mike umeweka pale kwani? Mike umeweka pale?
ambayo haijivunii kuwa na kundi kubwa la vijana ndani ya Zanzibar.
Ah, unachukua sio? Sasa ile ya inaenda, ngoja.
Ile ya pia mpiga kata wewe
Ile imeenda ya Vuga au imeenda ofisi ya makamu?
Nitawaeleza namna gani serikali ya Zanzibar inaona wingi wa vijana Zanzibar ni laana kwa serikali,
Imeenda vipi? Imeenda makamu ya makamu.
Mimi namsaidia tu picha.
na nitawaeleza namna gani katika
Hatuna makamu, hatuna na sijui wanaipeleka vipi.
Kapiga simu.
mipango yao wanapanga mipango ambayo haina manufaa kwa Zanzibar.
Ah, ofisi ya Vuga sema. Nani kasemaje nani? Kwani nani kupiga simu? Amepiga
Hapa Zanzibar
Mwambia tumepeni kamera nazo, acheni tufanyeni kazi. Kwa sababu mimi baba yangu inaniambia shirikiana na waandishi katika kumwendeleza makamu.
changamoto kubwa ya vijana ni ajira. Serikali inajinasibu kila siku kusema
Hicho ndio kipengele ninachokipigania.
Mbona ufike nani?
inasaidia vijana katika kuwawezesha na kuwapa mikopo.
Hutaki. Kwa kuwa sina pesa.
Wewe ndio jamaa zako hao. Ilikuwaje akaika jukwaa hivi?
Zanzibar ina taasisi
Na Hamisi nyota.
Asante man.
mbili kubwa zinazoshughulikia vijana.
Nimepita tu hapa nimwashambulia mnamjibu.
Ngoja tupige simu wale kwanza.
Taasisi ya kwanza ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambayo kuna idara ya maendeleo ya vijana.
Nilikuwa niko sasa hivi. Sababu nilikuwa niko jengo huko.
Taasisi ya pili ni Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, yani Zanzibar Economic Empowerment Agency.
Haya.
Angalieni mtiririko wa bajeti. Katika bajeti ya mwaka 2023/24, wizara hii ya vijana ilipanga kutoa fedha kwa vikundi 24 ambavyo viliomba, na hii ni taarifa iliyotoka kwenye bajeti ya wizara. Katika vikundi 24 vilivyoombwa kukopeshwa na kuwezeshwa, ni vikundi 6 tu ndivyo ambavyo vilipewa hiyo fedha.
Wauaji hao!
Karibuni vikundi 18 hawakupewa. Wana taasisi nyingi zinazoshughulikia vijana, hakuna kazi yoyote wanayofanya, wana wenyewe ni kujinufaisha na kujilipa mishahara. Lakini mbali na hapo, katika bajeti ya mwaka 2023/24, katika fedha za maendeleo ya vijana ilitengwa fedha milioni 628 kwa niaba ya maendeleo na kuwawezesha vijana. Mpaka kufikia Machi 2024, fedha ambazo zilitolewa ni shilingi milioni 366, karibuni nusu ya fedha hazijatoka. Ni namna gani serikali hii haiwajali nyie vijana? Kazi moja tu ambayo tunayo ni kuhakikisha tunakwenda kuwaondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kuelekea mwaka 2025. Ndio namna ya kuweza kuwapumzisha, kwa sababu wameshindwa kazi kuwatumikia na kuwapigania vijana. Lakini mbali na hapo, nimalizie, unaweza ukajiuliza maswali, na wakati nasoma bajeti yao nilijiuliza maswali mengi sana, lakini sikujua ni
Halo mwanangu Salmini. Kila mara focus. Kila mara kama
Kila wakati unaona iko autofocus umeona eh?
kwa nini wamefanya
Baba mimi na mambo ile kule nipe direction focus anaona yeye mimi sioni.
ya mwaka huu 2024 25.
Ushafahamu eh?
Ukisoma bajeti ya mwaka huu
Umetoka nilipofika tu naambia
Halo.
2024/25,
Oya, kama kancheki picha yako hapo.
fedha za maendeleo ya vijana walizozitenga ni shilingi bilioni 5 na milioni 660.
boss boss boss. Sikiliza. Siku ya pili waambie jukwaa linakaa magharibi mashariki. Sasa ukitizama majukwaa ya mpirani.
Eh? Buda.
Unajiuliza maswali, 2023/24 walitenga milioni 628.
Tunaambia hata majukwaa ya mpirani yanawekwa wapi? Mashariki, magharibi, haiko kusini na kaskazini. Uwanja gani mpira unawekwa jukwaa kusini na kaskazini? Hamna. Sawa?
Kacheki picha kwanza kule.
2024/25 wametenga fedha kwa maendeleo ya vijana shilingi bilioni 5.
Alafu ni
Unajiuliza maswali, kwa nini wametoka milioni 628 kwenda mpaka bilioni 5?
oya, Buda. Buda.
Kuna kitu gani kimejificha? Tumepata taarifa kwamba fedha wanapokwenda kuzipeleka.
Mgongo wa fedha za maendeleo ya vijana. Mbali na hapo, nimalizie kabisa, mimi nishuke. Ukisoma makadirio ya bajeti 2025/26 wanasema fedha zinazotengwa kwenye programu ya maendeleo ya vijana ni shilingi bilioni 71. Unajiuliza maswali, 2023 mlikuwa kwenye milioni 600, 2024/25 mnakuja kwenye bilioni 500, 2025/26 mnakuja kwenye bilioni 71. Inawezekanaje? Tulimepata majibu. Wameficha fedha za uchaguzi kwa mgongo wa fedha za maendeleo ya vijana. Msikubali mchezo huo, nendeni mkajiandikishe, tukasimama imara vijana, tukawaondoa madarakani. Wameshindwa kufanya kazi, tuweke chuma, tuweke ACT ikafanye kazi kwa niaba ya vijana.